Jambo mtazamaji wangu, my name is PST. Leo tuna advice na ni about relationship ambazo ulikuwa nazo, njia ya kuzimaliza kwa fikira zako na kwa maisha yako. Because wakati mtu ako kwa relationship, ukilala na mtu huwa mnakuwa mwili mmoja na ni mke na mume. Na wakati unafanya hivyo, maroho zako zote huwa zinaingia ndani yako na maroho za kwenyu zinaingia ndani yake. Kwa hivyo unakuwa na spirit ambazo zinapigana na nafsi yako kila siku katika maisha yako mpaka wakati utatoka ulimwengu huu. Na kama umekuwa na wanaume wengi ama wasichana wengi, ujue hivyo ndivyo maroho ziko kwako mingi, na njia ya kuzimaliza ndio leo tunakuja na solution ambayo itatusaidia na tuweze kufaulu katika ndoa zetu ambazo tunataka kuolewa ama kuoa ama tuliolewa. Ukitaka zizo relationship ziishe, ukuwe first priority, lazima ukuwe mwombezi. Ingine lazima uzoee kufast. Unaweza fast for 3 days. These 3 days unaweza kunywa black coffee peke yake, na kabla hujaanza kuomba unaweza kabidhi Mungu maisha yako. Usiombe kama wewe hujaokoka, okoka kwanza, from there uanze fasting. Kama una fast, unastahili kukaribisha uwepo wa Mungu katika maombi yako na mwambie akuongoze. When you do that, ingine unastahili kufanya ni kama ulikuwa na relationship na Kim ama Waithera, break that code of Kim na break that code of Waithera. Ukibreak that code, utangaze divorce kwa hiyo relationship yenyu na utamke ya kwamba tumeseparate in the mighty name of Jesus. Na ukifanya hivyo sister, hizo relationship zote umekuwa nazo zitaje majina ukijitenganisha nazo. Ingine, zoea wakati watu ambao ulikuwa nao relationship, connection zao za simu, kuwapigia simu, wachana na hizo tabia ndio uweze kutengeneza ndoa yako, ama uolewe na ujenge ndoa yako, ama uoe na ujenge ndoa yako. Ingine, mkikutana kwa barabara, wacha kuzoeana kuhug na relationship ambazo zilikufa na mliachana. Juu mliachana juu mkupendana, mlikosana. Kwa hivyo move to another level ambayo ni ya kuseparate those people katika maisha yako na katika ndoa yako. Ingine, ukikutana kwa barabara, wacha kuwasalimia na mikono, zoea kwenda tu kama umewapita, ukiwasalimia kabali mzuri kama umeenda. Zoea to do that. If you do that, utafanya ndoa yako succeed na relationship yako itaweza kufaulu na marriage zako itaenda kufaulu. I think you may learn kitu today. God bless you for watching me. Thank you for watching. God bless you. Thank you.